Series yetu inafungua tu, tunaonyeshwa wapendanao wawili wakiwa wanaingia ndani ya hoteli, lakini kwa bahati mbaya msichana huyu mrembo akawa amepoteza hereni yake. Katika hali ya kushangaza, akaanza kudai fidia ya hereni yake aliyoipoteza kwa huyu mhudumu katika hii hoteli, akisema kwamba ndiye aliyeweza kumuibia. Lakini wafanyakazi wengine wakasema ni muhimu akaonyesha ushahidi kwamba ni kweli ameibiwa na sio kulaumu tu. Na ghafla ukaibuka ugomvi mzito, akaanza kupigana nao hawa wafanyakazi wote wawili, na ugomvi uliweza kusimama mara tu mpenzi wake alipoweza kuingia na kuikanyaga hiyo hereni yake, na kwa jeuri akagoma kabisa kulipa fidia ya vitu vyote alivyokuwa ameviharibu. Sasa huyu msichana ambaye ni mfanya usafi anafahamika kama Baek John. Anafanya kila kazi katika dunia ili mradi tu hiyo kazi inamuingizia pesa ya halali. Bas. Asubuhi pakikucha huwa anaelekea katika kibanda fulani cha kuuza chai. Akishamaliza hapo kuanzia saa 4 saa 5 hivi anaelekea katika kazi zake za usaidizi wa ujenzi. Anapigika hapo mpaka inapofika mishale ya usiku ndo anaelekea katika hiyo hoteli kwenda kufanya kazi zake kama kawaida. Kwa hiyo kutoka panakucha mpaka mishale ya saa 6:30 usiku anakuwa yupo kazini tu. Leo alikuwa akihudumu katika hoteli fulani, kuna eventi kubwa sana wanakwenda kuitambulisha biashara mpya. Sasa wakati anaandaandaa kidogo viwaini hivi akawa anaonja kidogo. Kumbuka hii ni party ya watu wenye pesa tu, na kuna rafiki yake ambaye anafahamika kama Jeoni. Huyu alikuwa ni rafiki yake wa udogoni. Sasa akawa anamtania tania pale, kisha bidada akawa anaondoka. Na wakati huo huo akawa amepokea simu kutokea kwa rafiki yake anayefahamika kama Ben. Huyu jamaa alikuwa kwenye ndege na ndio alikuwa anarudi katika nchi yao. Na huyu mwamba Ben naye pia ni tajiri sana, na hata ndege aliyokuwa amepanda alipanda katika business class. Na kwa bahati mbaya hali ya hewa haikuwa nzuri, hivyo radi ikawa imepiga na ndege ikawa imetikisika. Akajikuta tu kampamia mwanamke mmoja akamshika kifua. Sasa zoruba imeisha, lakini mwamba Ben akaendelea kumkumbatia huyu bidada. Pilot akafika pale akampiga mwamba na bunduki ya shoti. Walipoweza kushuka katika eneo la airport, huyu mfanyakazi akawa anataka fidia yake kwa sababu hicho alichofanyiwa ni shambulio la aibu. Sasa kama unavyojua nguvu ya pesa, mwamba Jehuni akaenda akakabidhisha pesa mingi sana. Yule bidada akawa amekubali kuweza kumsamehe jamaa. Sasa wakawa anaelekea nyumbani huko ambako kulikuwa kuna uzinduzi wa hoteli, na siku ya leo familia ya mwamba Ben ilikuwa inazindua bonge la hoteli, alafu jamaa amechelewa sana yani. Baba yake na mwamba Ben alipogundua kwamba uzinduzi umefanyika alafu mtoto wake hakuwepo, we bwana we, alianzisha adhabu yake. Adhabu yake ilikuwa mbaya, alikuwa anatumia ile fimbo ya gofu akaanza kuwatembezea vichapo hapa ndani, tembeza vichapo kutokea kwa rafiki yake mpaka mwenyewe mwamba Ben. Alafu baada ya kichapo kizito mzee akatoa matusi kama yote, akasema sitaki kuona hapa, pumbavu we, potea huko. Na mwamba Jehuni akiwa anarejea nyumbani nyakati za usiku, alipita jirani kidogo na kituo fulani cha basi, akaweza kumuona bidada akiwa anasubiria basi pale mpaka usingizi umemkamata. Akataka kumpakia kwenye gari yake ili lengo ampeleke nyumbani, lakini akawa amechelewa kidogo, kwani basi ikawa imeweza kufika pale na kumpakia bidada, na bidada akawa anaondoka. Kesho yake tena mapema na alfajiri, bidada Baek Junior amefika kazini, akaanza kugawa maziwa kwa kila mtu hapa, mfanyakazi bure kabisa. Sasa mwamba Jehuni akabaki anashangaa, aka bidada kanagawa maziwa bure, kenye kanapata faida gani? Na mwamba Jehun akamwahidi bidada kumpatia kazi nyingine nzuri nzuri, kwa sababu hiyo anaona kama anapoteza muda. Lakini bidada Baek Junior akasema acha dharau we kaka, acha dharau we kaka, yaani unadharau kazi yangu si ndio? Unaona mimi napoteza muda au sio? Hey, bwana we, msaada wake tena ukageuka masimango, mwamba akaamua aondoke zake. Hasa kama unavyojua matajiri wakubwa wakifanyaga tukio ambalo linamuhusu masikini, huwa masikini wanachukuliaga kama fursa. Moja kwa moja walikuwa wamerekodi video nzima ya tukio la jana wakati anamlipa yule mwanamke aliyekuwa amemfanyia shambulio la aibu, na wakakubaliana na wakasameana. Kwa hiyo tukio lilikuwa limerekodiwa na mwamba Jehuni ndio alikuwa anamkabidhi mwamba Ben ile flash yake. Kwa hiyo ikitokea yule bidada anataka kudai fidia nyingine ama amefungua kesi, basi moja kwa moja watatumia hii flash kuonesha kwamba alishamlipaga fidia na kila kitu. Basi mwamba Ben akiwa katika maeneo ya swimming pool anaendelea kula bata taratibu. Ghafla tu akamwona bidada mmoja anafahamika kama Cheli. Bana huyu anampendaga kinoma noma yani. Mshikaji akakurupuka akaanza kumfukuzia bidada Cheli ambaye alikuwa anapita katika njia hiyo. Yani mpaka alivaa nguo ambazo sio za kwake ili mradi tu aweze kukutana na huyo bidada Cheli. Hasa lile tukio ambalo tulifungua nalo mwanzoni kabisa ambapo kulikuwa kuna bidada mmoja anafanya fujo, anawafokea wafanyakazi kwa sababu eti wameweza kuchukua eleni yake. Hasa huyo mwanamke ndo alikuwa bidada Cheli na mwamba alikuwa anamfukuzia. Sasa alipokuwa anamfukuzia ndo akakuta bidada anafanya hizo fujo, alafu pembeni yake kulikuwa kuna mwanaume, akahisi kabisa huenda hawa ni wapenzi. Alafu jamaa anamkubaliki sana huyu bidada Cheli. Na kumbe mwamba Beni bana alishawahi kumpendaga huyu bidada na walikuwaga na mahusiano kabisa. Akaanza kukumbuka moment nzuri zote ambazo walikuwa wanazipitia. Alafu siku ya leo huyu bidada anaonekana amemsaliti kwa sababu anakaa ndani ya chumba na mwanaume. Na ule ugomvi wote ulikuwa ni kati ya bidada Baek Juni na huyu Cheli. Na mwamba sasa Beni ndo alikuwa anashuhudia ule ugomvi. Na katika huo ugomvi mwamba Beni alikuwa anatamani bidada Cheli aweze kupigwa. Na kwa bahati iliyo nzuri ni kwamba mpenzi wa bidada Bidada Cheli ndio aliweza kuikanyaga ile hereni na kumuumiza sana. Basi bana, ndio mwamba akawa amefurahi kweli kwa kuona kwamba ex wake leo amekipata cha mtema kuni. Unanisaliti mimi wewe? Na ile mwamba Beni anaondoka pale, si ndio akakutana na manager akiwa anamfokea bidada Baek Jun, anamwambia kwa nini unagombana na mteja wewe? Sasa mwamba Beni ikabidi kuingilia ule ugomvi, akasema huyu bidada alikuwa na haki, wote wakatimuliwa nje, Beni pamoja na huyo bidada. Sasa ukumbuke wamemtoa mwamba Beni, hawajui kwamba ndio bosi wao kwa sababu ya nguo zile alizokuwa amezivaa chap chap kutokea katika maeneo ya swimming pool, hakuwa amevaa nguo zake. Sasa wakati anarudi sasa hotelini kuja kuchukua vitu vyake, anashangaa anazuiliwa. Mwamba Beni akaanza kujitambulisha, jamani, mimi ndio mtoto wa mmiliki wa hii hoteli, nafahamika kama Beni. Wakamtoa pale, toka zako bana, okote vilago vyako hivyo karume kule uanze kujitambulisha kama mtoto wa mkurugenzi. Unawezaje kuvaa vinguo vya 200 hivyo? Toka. Wakambeba wakamfukuza. Yaani kama masihara tu yani. Mwamba Beni leo anashangaa anatimuliwa katika hoteli ya kwao kabisa. Basi bana akaanza kutembea tembea mitaani. Mwisho wa siku akakutana na bidada yuko katika mitaa ya stendi, amechoka sana. Basi akamchukua bidada na akampeleka katika eneo fulani hivi la mgahawa ajipatie msosi kidogo, kwa sababu wote wamepitia majanga siku ya leo leo. Sasa huku upande wa pili mwamba Jeuni amerudi katika hoteli, anaulizia kuna mtu anafahamika kama Beni, nimemwonapo hapa jamani, ni mtoto wa mkurugenzi yule, yuko wapi, mbona haonekani? Wafanyakazi ndio wakawa wanakumbuka kuna mtu alijitambulisha kama Beni na walikuwa wamemtimulia nje wakamfukuza. Hey, I say, hii issue mbona imekuwa kipengele, maji yameingia chumvi. Huku upande wa pili mwamba Beni anamshangaa bidada kwa sababu ameagiza beseni zima limejaa kitimoto tu. Sasa mwamba yeye atumiage kitimoto, akawa anashangaa bidada anapokipiga kitimoto yani vizuri kabisa. Sasa unajua watoto wa kitajiri huwa walagi misosi mingi sana kiivo. Sasa akawa anashangaa bidada ameagiza kitimoto mwingi, akawa anauliza hichi kitimoto shilingi ngapi? Akaambiwa kwamba ni buku mbili tu. Buku mbili? Akaambiwa ndio, migawa yetu ya mitaani huku misosi tunanunua bei rahisi kabisa. Akamuuliza bidada, na mshahara wako unaingiza kama shilingi ngapi? Bidada akasema anaingiza 150,000 ya kushiba. Lakini mwamba akashangaa, 150,000 hata nauli ya ndege kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine haitoshi, unaishije wewe? Lakini bidada akasema huwezi kuelewa. Sasa wakati huo anaagana bana, mwamba Beni si ndo akashuhudia ile picha yake wakati kule anafanya fujo kwenye ndege imetapakaa kwenye maskrini yote ya mji. Basi mwamba akawa amepata wazo, akamwambia bidada asiende mbali, kuna jambo anataka amsaidie. Lakini huku upande wa pili babake na mwamba Beni ameitwa na waandishi wa habari kama wote, wanauliza mwanao bana, tumeona amefanya tukio la aibu sana katika ndege, unalizungumziaje? Lakini mzee baba alimaindi sana na akasema anahitaji kumwona mwanae Beni mara moja. Akampigia simu Jeuni akamwambia amletee Beni hapa, lakini mwamba Jeuni kila akijitahidi kumtafuta Beni anamkosa. Na Jeuni anafahamu kabisa balaa la babake na mwamba Beni kwamba huwa ukizingua na kutembezea kichapo hata kama ni mtu mzima. Sasa anawaza atarudishaje ripoti kwamba ampati mwamba Beni kwenye simu. Na mwamba Jeuni hakai mbali sana na bidada. Basi siku ya leo usiku akawa bidada amemfuata jamaa, anasema samani bana, kuna kidume mmoja anataka lale hapa nyumbani kwako kwa usiku mmoja tu tafadhali. Lakini mwamba Jeuni akasema sitaki, siwezi nikalala na mwanaume ndani ya nyumba yangu mimi hata kidogo. Sasa ile kutazama pembeni, huyo mwanaume mwenyewe ni nani? Ndio anakuja kugundua kwamba ni Beni bosi wake, mtu ambaye alikuwa anamtafuta mchana mzima. Yaani mpaka dakika hii mwamba mudi yake haijakaa vizuri kwa sababu ya kumtafuta huyo Beni. Haraka sana mwamba Jeuni akamkaribisha jamaa ndani. Jamaa alipoingia ndani tu akaanza kusema aisee, yani kabidada aka Baek Jun kazuri sana, nimetokea ukapenda tu unajua. Lakini mwamba Jehun akujisikia vizuri sana alipomsikia mwamba Beni akisema anampenda bidada Baek Jun. Na nyakati za usiku mwamba akiwa amelala akaanza kuota kana kwamba Beni yuko kumtongoza bidada Baek Jun. Hii kitu ilimsababisha ajisikie vibaya sana. Hasa mwamba kutazama pembeni aangalie pale ambapo Beni alikuwa amelala, anagundua Beni hayupo. Ameelekea wapi asubuhi yote hii? Kumbe bana mwamba alikuwa tayari yuko na bidada huku nje wanaendelea kupiga supu taratibu. Hasa wakati mwamba Beni yupo katika penzi zito sana kumfikiria bidada Baek Jun, basi kumbe huku katika mitandao ya kijamii hali imechafuka, habari zote zinamzungumzia yeye tu kufanya tukio la shambulio la aibu katika ndege. Na ishu imekuwa kubwa sana mpaka mzee akaikitisha kikao cha bodi na wakaanza kujadili watakwenda kusovu vipi jambo hili. Katikati ya kikao mwamba Beni akaweza kujitokeza. Sasa kama unavyojua babake na mwamba Beni anaga kabisa kukopesha, hapo hapo akaanza kutembeza kichapo, lakini mwamba Jehuni akaenda kumkingia mwamba Beni mgongo wake. Sasa bidada kama kawaida bana, leo akatimba ofisini kama kawaida, akaendelea kugawa maziwa yake katika kila meza. Anafika katika meza ya mwamba Jehuni, anagundua Jehuni leo hayupo. Huyu kaelekea wapi? Kumbe Jehuni alikuwa yuko kumtibia mwamba Beni majeraha ambayo amesababishiwa na baba yake baada ya kupigwa sana. Na mwamba Beni licha ya majeraha yake yote aliyokuwa nayo, moja kwa moja akatimba mitaa ya ofisini, anakavizia kwa kabidada alikokutana nako siku ya jana, yani kamemuingia moyoni sana tu. Hasa mwamba Jehuni akabaki anashangaa, hili jamaa limepata zali jana tu, leo hii tena limepata majanga, bado tena linazidi kumfukuzia huyu bidada baada ya kuanza kusovu na kujisafisha kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kile alichokifanya jamaa wazi kabisa. Ikabidi Jehuni kufika pale na kuweza kumchukua mwamba Beni akamtoa katika eneo la tukio ambapo alikuwa anaongea na bidada. Sasa kituko ambacho kinaendelea huwezi kuamini, wakati mada imetikisa katika mitandao ya kijamii, bado bidada hajajua kwamba huyu jamaa ni bonge la tajiri na ni mtoto wa mkurugenzi wa kampuni. Sasa bidada Baek Jun anahisigi kwamba huyu jamaa ni masikini na hana kazi ya kufanya, ikabidi kumwambia bana, naomba nikutafutie kakazi kidogo, utakuwa unajishikiza. Jamaa na yenyewe likawa limekubali. Hasa kama unavyojua bidada mida ya mchana mchana huwa anaendaga kusaidia mafundi ujenzi, akalipeleka lijamaa kwamba hili kwa Sababu lilidume litakwenda kufanya mambo yawe mazuri zaidi huko kazini. Na kwa kuwa jamaa limeshamkubali bidada, aliko tayari kufanya jambo lolote lile. Aisee, kazi ya kubeba block ilikuwa ni ngumu jamani. Beba mabomba anapeleka huko simenti, yani issue ilikuwa ni ngumu sana, lakini jamaa muda wote ilikuwa linatabasamu. Bidada akimtazama mwamba namna ambavyo anajituma kwenye kazi alafu anatabasamu muda wote, akasema hawa ndo wanaume bana, wanaume ambao wanuninuni, wanaume ambao wanatabasamu hata kwenye kazi ngumu. Safi. Lakini kumbe mwamba amechoka sana, akaanza kuchukua simu yake kisirisiri, anampigia mwamba Jeuni, oya njoo nisaidie kazi huku mwanangu, siwezi peke yangu. Lakini jamaa akasema niko airport kupokea wageni. Sasa kwa kuwa hapa site anayetambulika ni bidada Baek Jun, basi akawa amepatiwa kama pale 100,000 hivi. Basi moja kwa moja akampatia mwamba shilingi 10,000, akasema wewe kwa sababu ndio mgeni unaanza kujifunza kazi, hautakiwi kupewa malipo makubwa, kamata hiyo 10,000 itakutosha kwa leo. Unajua mwamba aliizumu ile 10,000, hakuamini macho yake, akaambiwa ndio kazi ya usaidizi ilivyo. Msaidizi siku zote anakula 10,000 na fundi anakula ile kubwa zaidi. Kwa mimi nakula 90,000, wewe unakula 10,000, sawa? Mwamba kishingo upande hivyo hivyo akakubali tu. Basi wakawa wanarudi nyumbani, na wanarudi nyumbani bado amebebeshwa tena mizigo mingine. Aisee, bidada alijua kumweza huyu jamaa, lakini bidada hajui kabisa kwamba huyu anayemtumikisha ndio bosi katika kampuni yake. Unadhani itakuwaje pindi ambapo bidada atakuja kugundua kwamba huyu ndio mtoto wa mkurugenzi katika kampuni kubwa ambayo anafanyia? Na ukumbuke kwamba bidada yuko katika cheo cha chini sana, cheo cha usafi. Yeah, mimi naitwa DJ Paul na hii ni PVP Media Max. Kama ndio kwanza unajiunga na familia yetu, basi hakikisha unagusa alama ya kusubscribe kwa sababu kazi zetu zinaanza mpaka zinaisha ndani ya siku moja tu.